Jina langu naitwa Giduslaus na hii ni Laustv. Mbele yako ninao mashabiki watatu vindakindaki kabisa na wanachama wa klabu kubwa za Kariakoo Derby. Namzungumzia Shetani la Yanga, lakini yupo William na mzee wa Fact Kefa pale. Nianze na Shetani wa Yanga, mambo vipi?
Safi kabisa. Unajua ni nini? Tumewapiga kipigo cha mbwa koko koro. Mpaka hapa mwenzangu William mwana raha analialia kama mtoto, analialia kama mwanamke ambaye amedhulumiwa hela zake. Sitaki kutukana. Yaani tulichomfanya koro hii ni unyanyasaji wa kijinsia, haiwezekani mara nne namuweka. Yaani huu ni unyanyasaji. Nilikuwa naiomba TFF ingilie kati hili swala, hii mechi irudiwe. Wewe mara nne anawekwa. Huu ni unyanyasaji. Yanga inanyanyasa timu.
Hizi ni salamu tu, lakini niko na William. Mambo vipi William?
Bwana anasema mambo ni poa, tabasamu la uongo uficha mamia mengi sana ya maumivu. Tunatabasamu lakini moyoni tunaumia. Tunatabasamu bwana, tushapoa, tumeshapoa, lakini dabi imeniumiza sana mimi.
Pole sana, pole sana.
Dabi hii hapa, unajua ndo dabi pekee ile dabi ambayo mimi tulifungwa goli moja, mimi sikuumia sana kama shabiki. Niliamini kwa sababu timu tulikuwa tunaunda kikosi kwamba haina pre-season ambayo imepata timu kukaa pamoja kwa muda mfupi, tofauti na wenzetu Yanga ambao unakuta wao wameboresha, kwa hiyo muda mwingi wapo kwenye muunganiko. Kwa hiyo hatukuumia sana. Lakini dabi hii imeniuma sana sana sana. Performance ambayo ilicheza Simba, ile ambayo tulifunga goli moja kwenye ngao, ilikuwa ni performance kubwa sana. Kwa hiyo niliamini kwa sababu tunatengeneza hii mechi hii hapa ni mechi yetu ambayo tunaweza tukafanya chochote kwa Yanga, lakini unaona baada ya dakika 90 pale kilichobakia ni maumivu, na kila shabiki wa Simba alitoka na tabasamu lake. Mwingine alifyonza, mwingine alimwataa kile fali, mwingine alitukana viongozi, mwingine akasema tumesajili wachezaji ambao hawana profile kubwa sana. Lakini mimi kwa upande wangu najua ni mpira, mpira una matokeo yote matatu, lakini tunaumia kwa sababu Yanga ameshatufunga sasa hivi zaidi ya mara 4. Sasa hivi wana Simba tumefunga mpaka midomo.
Pole sana. Kefa, mzee wa Fact, unajisikiaje kukaa pembeni, upo katikati hapa yupo William ambaye juzi tu umetoka kumfunga goli moja?
Ni kweli kwa majina naitwa Kefa Chengula. Huyu hapa ni mtani mwenzetu, ni mtani wetu tuseme, kwa sababu sio mshindani, ni mtani. Kwa sababu kwenye ushindani nimeshamtoa. Sasa hizi mshindani wangu ni Azam FC ambaye kidogo naona ananipa kitu. Sasa kama mtu kweli nimeweza kumbatua mara nne mfululizo, maana tafsiri yake ni kwamba hapa ushindani umefanyaje? Umepungua. Kwa hiyo nipo hapa na mtani mwenzangu, tumekuja kudiscuss habari za dabi. Mimi kama Kefa Chengula sijafurahia kumfunga Yanga, kumfunga Simba goli moja. Umeshaelewa? Sijafurahia kabisa. Narudia, mimi kama shabiki wa Yanga sijafurahia, wala sio furaha yangu kumfunga Simba, kwa sababu kama we mtu umeshamfunga mara nne mfululizo, kuna raha gani tena hapo? Yaani kuna kitu gani ambacho kipya ambacho kitaufurahisha moyo wako? Mimi angalau ningemfunga labda Mamelodi au Ahly, ningesema kweli hawa ni majiant wamewekeza bilioni 80 kitu huko kwenye kikosi. Kidogo unaweza ukajipa furaha, lakini leo unakuja kumfunga Simba Kolo, wakina William wamechoka choka mbaya, wako hoi kama unavyoona, wanasikitika muda wote, maisha yao ni ya kusikitika. Yani wao wanaishi kama wahazabe, maisha ya kuhamahama, ndo hawa mashabiki wa Simba. Sasa mimi leo nimemfunga Simba, nifike kwenye maiki kubwa kama hizi nianze kushangilia eti kumfunga Simba? Mimi naona tuzungumze mambo makubwa labda ya klabu bingwa sawa, lakini habari za kumfunga Simba mimi naona tunapoteza tu muda. Ni hivyo tu.
Tuanze na Shetani wa Yanga. Umemfunga lakini ni moja la kujifunga. Kwanza unauonaje ushindi huo?
Sio naona ushindi. Mimi nilikuwa nacheza na Kandondo Cup. Uwezo kuchukua mtu kama Kibudenis. Kibudenis yeye anapenda sana miguu yake ifanywe massage. Kwa hiyo anajilazaraza ili wale wahudumu waje wakamfanyie massage. Ile massage ya mapaja anaipenda sana. Kwa hiyo Kibudenis sasa hivi haitumikii Simba. Ukiangalia kama Ateba, Ateba ni kama Mwijaku, anapenda kupenda penda tu kuongeongea maneno, au Ateba ni kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anasema mimi nitakuwa tajiri wa dunia. Huo ni uongo. Kuna Ronaldo anaweza kumpita, kuna Sui, kuna Midini. Sasa na Ateba nitaifunga Yanga ukuta wa Baka. Jobu pale. Pale roundabout kuna Ucho, nywele tu za Ucho anazofanya nani kwa mwezi ni sawa na mshahara wa Shabalala. Mle hamna timu. Yaani wachezaji wa Yanga, mchezaji mmoja tu Aziz Ki sawa sana kikosi chote cha Koro. Utaniambia nini? Mimi sitaki kuongelea Simba kama alivyoongea huyu. Mimi nataka ni Mamelodi Sundowns. Na hii ni salamu kwa huyu Mazembe. Ana kisasi na mimi. Eti Simba oh, nina kisasi na Yanga. Wewe mpaka engineer zeke mwanangu Rabi tena miaka 5 mpaka afikishe 65 ndo Simba atanifunga. Nawaambieni ukweli washabiki wa Simba. Huo ni ukweli.
Nandy na Billnass wanapendana. Siku akiachana mwaka huo huo ndo Simba atanifunga.
Mwaka huo huo.
Huo huo Billnass ndio unajua wanavyopendana. Hata mfumania hawezi kumwacha.
Naitwa Beli nani?
Billnass.
Billnass ni msanii gani huyo?
Mimi sijui ndo anapendana Nandy. Wanapendana hata wakifumaniana.
Billnass.
Huyo huyo wanapendana. Hata akimfumania hawezi kuachana. Lakini ikitokea siku akiachana, mwaka huo huo ndo Simba atanifunga.
Sawa, nikihamia kwa William, goli moja la kujifunga, unaiona Simba ile ambayo ulikuwa unaitarajia au mwendelezo wa hiki unachokiona inakupa picha gani mbele ya safari yako?
Mimi kwa upande wangu bado nawadai. Of course goli lilikuwa la kujifunga, lakini sisi kama Simba hatujatengeneza nafasi. Umeona hatujafanya attempt nyingi sana kwenda kwenye goli mpinzani, kwa sababu tukiongea kwamba ni goli moja pekee ni bado Simba na wadai. Unajua of course unaweza ukafungwa, lakini je, umefungwa na performance gani? Simba ukiangalia kiufundi mechi ile ambayo tumecheza, unaona kabisa kwamba eneo la kiungo baada ya kutoka Kagoma kuingia Augustine Okejepha tulikuwa tumeelemewa sana, kwa sababu Augustine Okejepha alikuwa anacheza nyuma zaidi, alikuwa anacheza karibu zaidi na mstari wa beki wake. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mechi kama ile pale kiungo ambaye anatembea na mpira. Umeona Kagoma alivyokuwa akipata mali kidogo ana drive kwenda kusogea kwenye goli la mpinzani. Kwa hiyo issue ya kwanza mimi kwa upande wangu kitu ambacho tumefanya tumisi ile mechi, pengine mechi hii hapa nadhani tulistahili kabisa ushindi. Of course tukiachana na mapungufu ya refari, lakini unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano nikimwongelea Awa alicheza chini ya kiwango kwenye mechi hiyo hapo, alionekana kabisa kuchoka. Pengine ni kwa sababu anaongea lugha moja na kocha. Kocha nadhani alifaa kabisa kumtoa Awa mapema. Unaona kabisa Ateba alikuwa anakabwa na karibia na mabeki wote wa timu ya Yanga, karibia mabeki wanne. Ile mipira ambayo inamkuta Ateba akiweka kifuani kitua chini haimpati namba 10 ambaye anatakiwa acheze nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kwenda kuifunga ambayo ina ukuta imara, ina mlinda mlango ambaye ni imara sana. Of course tulipata nafasi kama dakika ya 5, Leonel Ateba alifanya genius movement, lakini ubora wa Jiji ukaweza kutunyima nafasi. Mpira ukaja kwa Mudo Mutale ambaye naye pia naweza nikasema ni papala ambayo goli lilikuwa wazi. Golikipa Diarra alikuwa kabisa karibu na mpira lakini akapiga mpira ukaenda ukambambikiza. Mimi nadhani mechi ya Simba na Yanga ndio imetoa taswira namna gani ya ligi ambavyo inaenda kuwa. Ligi ni ngumu sana sasa hivi. Of course tumetoka kupoteza kwa Yanga, tuachane na hayo mapungufu, nadhani kocha ameshayaona, anatakiwa ayafanyie kazi kwenye mechi ambayo tunaenda kucheza hapo dhidi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison nikiongelea ni mpinzani mgumu sana, ukiangalia msimu jana ametufunga. Nadhani mwaka huu naye pia anataka aendeleze mwendelezo ule ule kwa sababu anaona ni kwamba anatuweza, alishatufunga goli 2 kwenye uwanja wa Manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo nadhani na yeye anaona Simba ni timu ya kawaida. Simba tutaenda kupambana sana mechi zijazo huko. Nadhani hili la dabi limeshaisha, maisha mengine yanaendelea. Nadhani hasira zetu sasa hivi tutazipeleka kwa Prison kwa sababu ni mpinzani ambaye msimu jana pia alitukatisha mbio zetu za ubingwa. Naweza nikasema tungevuna alama 3 zile zingetupeleka mbali sana.